Mahakama ya Wilaya Songwe yamtia hatiani mtuhumiwa wa uhujumu uchumi na kumfunga kifungo cha miaka 20 jela. Ndugu wanahabari, tupo hapa leo kuuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024 kama ifuatavyo. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe imefanikisha kuchunguza, kuendesha na kushinda kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2023 ya Jamhuri dhidi ya Hassan Jacob Kalinga ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Mbuyuni mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Songwe. Katika kesi hiyo iliyoendeshwa na waendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe, mshtakiwa alikabiliwa na kosa la ubadhirifu na ufujaji kinyume na kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 mapitio ya mwaka 2022 ikisomwa sambamba na aya ya 21 ya jedwali la kwanza kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya udhibiti wa makosa ya uhujumu uchumi sura ya 200 mapitio ya mwaka 2022. Mtuhumiwa huyo alishtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha jumla ya shilingi 6,115,000 ambazo zilichangwa na wananchi wa kata ya Mbuyuni kiasi cha shilingi 27,000 kila mmoja kwa ajili ya malipo ya mita za umeme kupitia mradi wa wakala wa huduma za nishati vijijini, yaani REA. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 mahakama ilimtia hatiani mshtakiwa huyo baada ya jamhuri kuwasilisha ushahidi wa kuthibitisha kesi pasipo kuacha shaka na hivyo kumpa adhabu ya kutumikia kifungo cha miaka 20 jela. Wananchi wa kata ya Mbuyuni walishukuru TAKUKURU kwa hatua zilizochukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyo na kwamba walidai kwamba hatua hizo zitakuwa fundisho kwa watumishi wengine wenye tabia kama hizo. Wananchi wangapi walikuwa wamechanga fedha hizo? Wananchi walikuwa 200. Na fedha mahakama ilitoa amri ya kwamba mshtakiwa arudishe fedha hizo ili wananchi waweze kupata ile huduma iliyokusudiwa. Uzuiaji. TAKUKURU mkoa wa Songwe ilifanya kazi ya ufuatiliaji na wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Jumla ya miradi 26 yenye thamani ya shilingi bilioni 20.9 ilifuatiliwa. Miradi iliyofuatiliwa ni ya sekta ya elimu, maji, afya, biashara, kilimo na miundombinu. Miradi hii ilifuatiliwa kwa kushirikiana na wataalamu na wasimamizi wa utekelezaji wa miradi husika, wadau na wananchi ambao ndio wanufaika wa miradi hiyo. Katika ufuatiliaji huo, miradi mitatu yenye thamani ya shilingi bilioni 1.05 ilibainika kuwa na mapungufu ya kiufundi na tayari ushauri ulitolewa ambapo wahusika wameweza kuyafanyia marekebisho. Programu ya TAKUKURU Rafiki. Kata 14 zilizofikiwa ambapo kero 125 ziliibuliwa. Kati ya hizo kero 65 zilitatuliwa na zilizobaki zinaendelea kushughulikiwa. Elimu kwa umma. Kazi ya uelimishaji iliendelea kufanyika na katika kipindi husika uelimishaji dhidi ya rushwa umefanyika kupitia semina 50, uimarishaji klabu 25, uandishi wa habari yani success stories 2 na mikutano ya hadhara tumefanya mikutano 36. Bonanza. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe iliandaa na kushiriki bonanza la La klabu za wapinga rushwa mkoani Songwe. Bonanza hilo lilifanyika Oktoba 18 mwaka 2024 katika shule ya sekondari ya Nalielye wilayani Mbozi, ambapo ilihusisha klabu zote za shule za sekondari za mkoa mzima wa Songwe zikiwa na lengo la kuhamasisha kupinga rushwa katika jamii. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika, jumla ya malalamiko 48 yalipokelewa. Kati ya hayo, malalamiko 32 yalihusu rushwa na malalamiko 16 hayakuhusu rushwa, ambapo kati ya malalamiko yasiyohusu rushwa 9 yalitolewa ushauri, moja lilihamishiwa idara nyingine na 6 yalifungwa. Mashtaka. Katika kipindi husika, kesi 3 zilifunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea kuwa 7, ambapo zote ziko katika hatua ya usikilizwaji. Na katika kipindi hicho shauri moja lilifikia ukomo wake na jamhuri ilishinda katika shtaka hilo. Mikakati ya Januari Machi 2025. Ofisi yetu imejipanga kufanya yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu dhidi ya rushwa na kutatua kero za wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Mbili, kufanya ukaguzi wa miradi katika sekta ya afya, kilimo, maji na mifugo. Tatu, kufanya ufuatiliaji wa fedha za mikopo 10% inayotolewa na halmashauri kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na nne, kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa kwenye uchambuzi za mifumo na ufuatiliaji wa rasilimali za umma.